All wrong prayers remain unanswered.
Maombi yote mabaya yasiyo sahihi yanabaki bila kuwa na majibu.
Wrong. Maombi yaliyoombwa vibaya hayana majibu.
Maombi yaliyoombwa, wrong prayers have got no answers.
Any prayer which have been prayed wrongly remain unanswered.
Kila maombi yaliyoombwa vibaya yanabaki bila majibu.
Anasema mwaomba wala hamjibiwi.
It says, you ask but you don't receive answers.
Kuna sababu nyingi sana zinaweza kusababisha maombi yakabaki yasijibiwe hata kama yameombwa.
There are many reasons. There are many reasons that make prayers unanswered.
Mojawapo ni hili kubwa, when the prayer is wrong,
One of them ni hili, which is major, wakati wa maombi.
yaliyoombwa isivyo. Na ndio maana unatakiwa uwe na maarifa kwa habari ya maombi.
And that's why you have to have knowledge about prayers.
Huyu Mungu si kiziwi asikie, lakini unaongeeje naye asikie?
This God is not deaf. Is not deaf, he can't hear.
Hapo ndo kuna issue.
But how do you converse with him to hear you? That's where there is an issue.
Any prayer that have been praying wrongly, it remain unanswered.
Kila maombi yaliyoombwa vibaya yanabaki kutokosa majibu.
Mitume walipewa neema yote ya Mungu.
The apostles were given all the grace from God.
Alafu Yesu ameenda mlimani, anamwambia mimi naondoka hapa, chochote utakachoweza kumwomba Mungu atajibu. Akasema amen.
Jesus says, I'm going to heaven, but whatever you ask from God, God will answer. They say, Amen.
Wakasema tumeelewa.
They said, we understand.
Wakaachiwa kanisa kama ninavyomwachia mchungaji Jafet hapa.
They were left with their church as they leave this church to Pastor Japhet.
Sasa what happened?
Nana kitokea nini sasa?
Mama mmoja akaleta mgonjwa.
One woman brought a sick person.
Mgonjwa ana mapepo hayaeleweki.
And the one with terrible demons.
Yanaanguka motoni, mara yanaanguka kwenye moto.
They fall on fire. They fall in water.
Akaleta kwa mitume.
And he brought this person to apostle.
Mitume wakasema usiogope.
They said, don't be afraid.
Hii kazi ni rahisi, ndani ya dakika moja.
This very simple, within 1 minute.
Ili pepo litakimbia huku linaomba msamaha.
This demon ran away.
Mama akasema mtakuwa mmenisaidia sana watu wa Mungu.
The woman said, you shall be helping me a lot, men of God.
Mtakuwa mmetenda vyema.
You should have done well.
Wakasema mleteni hapa.
So they bring that boy.
Wakaomba.
So they prayed.
Lisaa la kwanza pepo anagoma kutoka.
The first hour was over. Demon was still there.
Wakaomba.
They prayed again.
Lisaa la pili pepo anagoma kutoka.
Second hour, the demon could not be go out.
Ikabidi waambie kamfungeni pale.
They said, now tie him somewhere.
Tena umekuja siku nzuri, leo ndo anarudi mlimani.
Today is a good day. It's coming from the mountain of prayers.
Sasa sawa.
They say, okay.
Na yule mama akakaa kwenye mlango mahali Yesu ambao anaweza kumuona haraka.
And the woman was at the gate where Jesus could see him easily.
Yesu hata hajakaa vizuri, mama akashapaza sauti katikati ya watu, Bwana
Before Jesus settled, that woman shouted, Master, have mercy on me.
unirehemu mwana wa Daudi. Nimeleta mwanafunzi mtoto wangu hapa, wanafunzi wako wameshindwa.
I brought my child here. Your disciples could not cast out the demon.
Mama, si useme tu tunaomba msaada wa deliverance.
The woman just say, please, I need deliverance for my child.
Mambo ya wanafunzi yanatoka wapi tena?
Where is the issue of what our disciples come from?
Na napiga picha ya Petro alijisikiaje?
I'm trying to consider how Peter felt.
Nimeleta mtu wangu hapa, wanafunzi wako wameshindwa kutoa.
I brought my child here, and your apostles could not cast out the demon.
Petro nusu aende amfunge mdomo, lakini akasema ngoja,
Peter could almost go and shut the mouth of that woman.
kuna kitu cha kujifunza hapa.
There is something to learn here.
Maana mambo ya msaada, Yesu ametaka msaada, hafate protocol sasa.
Because she wanted help. She would observe protocols, how to do it.
Petro akasema mleteni kwangu.
Jesus said, bring him to me.
Alafu akamwangalia Petro na wanafunzi, enyi wenye imani haba,
Then he looked at Peter and other apostles. A people without belief.
nitakaa na ninyi hata lini?
For how long shall I?
Petro anasema chanzo ni huyu mwanamke.
Peter said, the source of all this is this woman.
Kama si huyu mama, uzalishaji huu tusingekutana nao.
If not this woman, we should not come upon the problem.
Enyi mwenye imani haba, nitakaa na ninyi hadi lini? Sasa mleteni hapa.
Bring the child here.
Akampeleka.
So the child was sent there.
Yesu akafanya papa, pepo likatoka.
Jesus did just pa, pa. The demon went out.
Petro akasema hii ni shule nyingine.
And Peter said, this is another school.
Usiku Yesu alikuwa na huduma kila usiku, ana kitu kinachoitwa evaluation.
At night, Jesus at the ministry, every time the evening was doing evaluation, tathmini.
Yaani hakika yake bado hujawa mtumishi kama usiku hauna evaluation.
You are not a minister.
Ulitoka wapi, ukaishi wapi, ukaenda wapi, umetuhudumia watu wangapi, wangapi wamefikiwa, wangapi. You are a fake man if you are not doing that.
If you don't have a personal assessment evening, wewe ni batili.
Petro katikati ya usiku akamwambia mwalimu,
Peter, amidst the night, he says, Rabbi,
Wakamuuliza kwa faragha,
They took him in the private.
sisi mbona hatukuweza kumtoa?
Said, how couldn't we cast the demon out?
Mbona sisi hatukuweza?
Why couldn't we cast the demon out?
Si umeona? Wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Kwa nini haya maombi yalibaki hajajibiwa?
Why our prayers remain unanswered?
Na tumetumia njia zote ulivyotufundisha.
And you used all means you taught us.
Yesu akamwambia sababu ni nini?
Jesus gave them a reason.
Akamwambia namna hii haitoki kwa neno lolote.
He told, this kind cannot come out.
Yani angalia hiyo. It was praying wrongly. Apply anything you know. Kunywa mafuta ya upako, jipake mafuta ya upako ikiwezekana. If it's a wrong approach, kuna vitu havitoki. Kama ni njia isiyo sahihi.
Kama ni utaratibu, njia isiyo sahihi.
Anasema akawaambia namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote. Unapotumia neno lolote manake kwa maombi yoyote
When you use this word,
isipokuwa kwa maombi, kwa kuomba. Ukiendelea mahali pengine unaona anaweka kwenye bracket kwa kufunga na kuomba.
fasting and prayers.
So the dimension of those apostles, viwango vyao vya maombi na viwango vyao vya mifungo was low compared to the spirit they encounter.
So their levels of prayers in everything was low kulinganisha na roho waliokutana nayo.
Haimaanishi hao watu walikuwa waombi.
Does not mean these people were not praying.
Unafikiri kwani pepo walikuwa wanatoaje? Si kwa maombi. Alafu wewe ungemuelewa Yesu. Ina maana walikuwa wanatoa namna gani huyo pepo? Nikuulize leo.
If I ask you a question, how do you think they were praying?
Si walikuwa wanaomba? Lakini Yesu anawaambia namna hii haitoki kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Ina maana si tulikuwa tunafanya nini?
But just telling them,
Kwa mfungo, ina maana na sisi tulikuwa tunafanya nini?
with the fasting,
The wrong approach of prayer, it make the prayer to remain unanswered.
namna isiyofaa kwa maombi inafanya maombi yabaki bila kuwa na majibu.
Now we have many Christians, they are praying day and night,
Sasa tuna Wakristo wengi ambao wanaomba usiku na mchana,
but they are praying wrong.
lakini wanaomba isivyo sahihi.
Kwa hiyo utagundua shule ya maombi ni rahisi na ni ya muhimu sana.
So you'll come to know the school of prayers is simple and very important.
Na ndio maana ukimwona Mungu anajibu maombi yako,
So when you find God answering your prayers,
jaribu kutafuta kuna kitu umejua.
try to find out there is something you come to know.